Mvulana, kuna msichana, na hapa chuoni kuna wavulana. Sawa eh? Sasa binti, uwe na macho ya kuangalia vizuri. Unataka kuolewa lini? Kama hauna mpango wa kuolewa ndani ya mwaka mmoja ujao, achana na huyo mvulana. Haleluya. Ni mvulana tu. A boy look for a sex and lust. Tamaa na zinaa, mvulana. Mwanaume anaoa kwa sababu ya purpose and companionship. Mvulana lengo lake afanye michezo fulani hivi hapo katikati ili kujionyesha kwamba yeye ni mwanaume. Sasa na hapa chuoni kuna wavulana wengi, sijasema wote, kuna wavulana, si ndio? Sasa binti, kama hauna mpango wa kuolewa mwaka mmoja baadaye, usiingie kwenye mahusiano. Haleluya. Naongea na watu waliookoka, si ndio? Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu watu wengi wanajikuta mtu anaanza kutubu, anarudi, tunamrudisha, anatubu, anarudi, tunamrudisha, anatubu, anakuwa kama kitabu cha marejeleo. Mtumishi, nilianguka. Uliangukaje? Ulikuwa na mvulana, si ndio? Hapo unaona unajijua bado ni binti mdogo kabisa, unaingia kufanyaje? Wewe ni mwanamke hapo ulipo, bado ni binti kabisa, binti kabisa, unahitaji kukua. Haya, sasa hapo tumeelewana, si ndio? Marriage requires maturity. Ndoa inahitaji ukomavu. Unapoingia kwenye mahusiano, hakikisha kwamba umekomaa, japokuwa utaendelea kukomaa. Sasa sijamaanisha kukomaa kwamba una uwezo wa kuzalisha mayai au kuzalisha nanilii, si ndio? Nikisema ukomavu, tunaongelea maeneo yote ya maisha. Naongelea eneo la kiroho, naongelea na eneo la nini? La kimwili.
Wagalatia sura ya 5:22 mpaka 16, 5:16 mpaka 19.
Ngoja kwanza tu.
22.
22.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Sasa nilikuwa nataka nizungumzie hivi hapo kwenye ukomavu wa tunda la Roho. Namaanisha hivi, watoto huwa wanapenda kulialia siku zote. Yaani sifa mojawapo ya mtoto. Kama uko kwenye mahusiano na mtu, akakutumia message ukachelewa kujibu, akaja akakugombeza kama amekuoa vile. Hata waliooa wagombezwake. Mimi huko hawezi kunigombeza, yaani kwa nini umechelewa kujibu message? Na kazi. Labda nilikuwa naomba, najua kabisa kwa namna ninavyompenda, nikiona message, nikiona tu jina lake message imeingia, siwezi kuacha kujibu, si ndio? Kama sijajibu ina maana kuna kitu nilikuwa nafanyaje? Nafanya. Sasa wavulana, mvulana anakuja kukupiga vibao kama amekuoa, amekulipia mahari ng'ombe 50. Alafu na wewe baby, baby, sirudi tena, nitakuwa makini na simu baby, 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 baby who, baby which, baby how, baby when, and baby where. Sasa ninaposema tunda la Roho, uwe machua ni kwenye tunda la Roho, na maana hii unapoingia kwenye mahusiano, na maana hii kuna wakati mmekutana watu wawili amfahamiani, si ndio?
Yes.
Huyu ana tabia zake na mimi, japo wote tu wa Kristo tuna imani moja, tumeokoka, tunaenda mbinguni wote. Tumekutana tuna vitu tofauti tofauti. Mwenzangu huyu kwao wamezaliwa watu 10. Kwenye wakati wa kula
Nakula vibaya haraka haraka.
ni kile chakula cha kugombaniana, alafu unajua kule kijijini wali mpaka sikukuu. Kwa hiyo wali siku hiyo ukiletwa ni fujo, watoto wa kiume. Mimi kwetu nimezaliwa peke yangu. Nakula ninavyotaka. Yaani hichi ya dada, kula dada, kula dada.
Yaani ili ndio tatizo ambalo latukuta.
Sasa
Mimi ngoja, si ndio maisha yanaendelea. Mimi kwetu tulikuwa 10. Ndio tuko 10 hivyo. Sasa tulikuwa tunatengewa nyungu hii moja watu 10. Kwa mikono 10 ikiingia bonde la ufa.
Sasa nimekutana na ndugu yangu hapa, kwao alikuwa ni huyu, kwa akitaka kula chakula kwa masaa 2 ni yeye. Ila tukiwa timu, this is a community, tunaweza kufanya hata research, tuko wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi unakuta nimekula ndani ya dakika kama 2.